Nimeisha tembea wilaya hii yote, na wilaya hii ina square kilomita takriban 14,000 na ziada kidogo, ambapo inazidi mkoa wa Kilimanjaro. Ina majimbo mawili ya uchaguzi, ina kata 28, ina vijiji 99 na vitongoji 400 na kadhaa. Ukitoka wilayani kwenda kijiji cha Kashishi ni kilomita 160. Nimeshaenda Kashishi mara 7. Ukitoka hapa ukaelekea kule Ukumbi Kakoko ni kilomita za kutosha. Ukitoka hapa kuelekea kule Usinge ni kilomita za kutosha. Lakini pia juzi tulikuwa kwenye hifadhi yetu ya Mto Ugala, tuna zaidi ya kilomita 130 kutoka hapa. Sasa unaweza ukaiona hiyo wilaya coverage yake namna ilivyo, na namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kunileta hapa nikiwa na nguvu kabisa, kwa sababu ya maeneo jinsi yalivyosambaa na ukubwa wa wilaya hii, lakini na mambo yaliyopo. Kuna mambo makubwa ambayo sikuwahi kufikiria kuyaona. Yapo mazuri sana ambayo sijawahi kuyaona mahala popote, lakini yapo mabaya sana ambayo pia sikuwahi kutegemea nitakutana nayo, lakini yote haya nimekutana nayo na tunaishi nayo na shughuli zinaenda. Ndugu mwenyekiti, waheshimiwa madiwani hawa, kiukweli kwa mimi pamoja na wajumbe wangu wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, mara zote ambazo tumetembea mahala popote tunapoenda, wamekuwa wakitukaribisha sana. Hatujawahi kufanya ziara alafu tukarudi hatujala chakula, na chakula hicho hatujawahi kulipia sisi wala kununua, tunakuta kimeandaliwa, na hatujawahi kuomba tuandalie chakula. Lakini madiwani hawa kwa kushirikiana na viongozi wa serikali waliopo kule, tunakuta mambo sio mabaya. Kwa hata wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wanapotazama, hawajawahi kuwa na kinyongo kufanya ziara mahala popote kwa ajili ya kutatua migogoro ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nipongeze halmashauri pamoja na baraza zima la madiwani kwa usimamizi mzuri na ushirikiano uliopo hapa. Maeneo mengine nyinyi ni witness, mnaonaga ni ngumi mkononi, kwani hamjawahi kuona? Hapa unaweza ukakuta maeneo mengine mwenyekiti ili aendeshe kikao cha baraza la madiwani azungumze na baadhi ya madiwani wakubaliane kabla hajaingia kikaoni. Maeneo mengine hata kuitisha baraza la madiwani mnajifikiria, na bahati mbaya sana maeneo mengine mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi wa halmashauri hawasalimiani, na hayo yote tunayaona. Lakini huku Kaliua sikuwahi kusikia, unless labda kama mmeficha, mimi sijawahi kusikia jambo kama hilo. Lakini kwa muonekano tu, nikijaja kwa mkurugenzi hapa huwa ananiambia bwana, tupite msalimie mwenyekiti wa halmashauri. Kwa kauli hiyo tu unajua hapa hamna mgogoro. Labda kama kuna mgogoro, basi mgogoro ambao unakuwa mioyoni na moyo wa mtu kishaka, huwezi ukajua anakuwazia nini, lakini kwa sababu mambo ya msingi yanaenda, tunaamini sisi tulioko nje hakuna mgogoro wowote. Lakini pamoja na upande wa serikali, kwa maana serikali kuu, tukiwa na kamati yetu ya ulinzi na usalama, hatujawahi kukumbana na mgogoro wa aina yoyote hapa halmashauri au huko kwa madiwani. Ndio maana nafikiri kwa nidhamu hii na kwa hali jinsi ilivyo, ndio maana hata makusanyo ya halmashauri hii yanaenda vizuri sana, kwa sababu hii ni kota ya pili, hatujaimaliza, si ndio? Leo katika malengo ya ukusanyaji, mkurugenzi aliniambia tuna asilimia 49 ya ukusanyaji. Hatujafika, hatujamaliza kota ya pili. Maana yake mpaka tunamaliza kota zote ni wazi kwamba tutavuka lengo, si ndio? Jamani, haya mambo si mambo ya kuchukulia juu na si mambo ya kubeza. Wapo inawezekana wawili watatu wakawa wanabeza, lakini uhalisia si ndio huo. Kwa tunapaswa kiukweli kujipongeza kwa dhati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa makusanyo hatuna shaka, watu wetu wanafanya kazi nzuri sana kwa ushirikiano mkubwa na mzuri sana watendaji wetu wanaofanya kazi hii ya ukusanyaji.
Lakini na usimamizi mzuri sana ulioko kwenye kata huko wa madiwani na viongozi wetu wengine wa serikali kwenye hizo kata. Kazi hiyo inafanyika vizuri sana. Na mimi pia nachukua nafasi hii kabisa kabisa kwa dhati kuwapongezeni. Najua huwa tunakutana mkuu wa wilaya, tunaitwa mkoani. Sasa pale haijalishi mimi nimekusanya, maana mimi sikusanya hata sijui mnakusanyaje. Kazi yangu ni kupita, kusimamia, kusema hivi. Lakini POS machine mimi sijui hata operation zile zinafanyikaje, sijajua wahasibu wanafanyaje na matechnician wote sijui wanafanyaje, lakini ukusanyaji unafanyika. Sasa mimi huwa naonekana kama, na katika wakuu wa wilaya wote hapa mkoa wa Tabora, nafikiri mimi ni mdogo kuliko wote, lakini mimi huwa naonekana ndio mzee. Huwa naonekana ndio mzee kwa sababu naweza kuzungumza wakianza kusema haki asikwambie mtu, uendeshaji wa serikali ni ukusanyaji wa mapato. Sasa kama wilaya yangu inaongoza kwa ukusanyaji wa mapato na tumekaa wakuu wa wilaya, yaani utasemaje mbele yao? Kwa hiyo naonekanaga, ndio maana nafikiri naanza na kuzeeka kwa sababu nyingine kama hizo. Hizo ni sababu nzuri zinazosababisha nizeeke. Kwa hiyo watendaji wetu na ndugu zangu watumishi wenzangu mlioko hapa, kazeni. Hakuna sifa ambayo tunaipata wilaya ya Kaliua kama ukusanyaji wa mapato. Inatupa sifa kubwa sana, na ndio inayo neutralize mambo mengine ya ovyo ovyo yanayotokea, wizi, jambazi na vitu vingine vinaonekana havina nafasi kwa sababu tuko vizuri, lakini tungekuwa ukusanyaji wetu sifuri, yaani tunakuwa mwisho, na mambo hayo tunayoyaona tunayopambana nayo kama serikali, tungekuwa na hali mbaya sana, lakini leo tuna hali nzuri mno, yaani mioyo iko vizuri sana kwa sababu ya kitendo hicho. Na naomba tushike hapa, na licha ya kushika hapo tuongeze mbinu zaidi. Naamini yapo mapato mengi sana zaidi ya haya. Inawezekana siku nyingine kwenye kota kama hii tuna zaidi ya 50%, na jambo hilo linawezekana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nitoe shukrani